Joseph Guede kwenye kikosi hayupo. Nimehuzunika, nimefedheheka. Joseph Guede jitu mwitu msitu namba 9 bora. Kila siku nasema na nazungumza na nitazidi kuzungumza guys. Niliwaambia hivi, Joseph Guede ni namba 9 bora Afrika Mashariki na Kati. Ni striker wa maana na ameingia kipindi cha pili, ameassist dhidi ya Musonda, amescore. Amefunga goli na lile goli alilofunga goli Guede la tatu, lile goli kwa mara ya mwisho lilifungwa mwaka 2002 dhidi ya Dirima, Ronaldo Dirima mwaka 2002 kwenye kombe la dunia. Kwa nataka niwaambie ndugu guys, mpaka saizi hapa tulipofikia, nataka nikupongeze engineer, umemleta striker wa maana. Yaani huyu striker hatujamchukua Mwananyamala, huyu striker hatujamchukua Tandika, huyu striker tumechukua FAR Rabat, bingwa wa Morocco. Kwao ni Ivory Coast, Ivory Coast walimuona wale wa Morocco wa FAR Rabat walimuona kutoka Ivory Coast huko. Akaenda pale FAR Rabat amefanya vizuri. Engineer Hersi alisema guys, hajawahi kuferi tangu azaliwe. Amemleta Joseph Guede, watu walisema, watu waliponda, watu walizungumza yao, lakini mimi nienda front niliwaambia guys, engineer Meta ni mtu, hili ni jitu, angalia jinsi lilivyo. Ukiangalia weight yake, ukiangalia physical appearance yake, unaona kabisa huyu ni striker. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, yani kuhusu mastriker hapa Tanzania ni mbingu na ardhi zidi ya Guede. Umeshanielewa? Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, saizi mabeki wa Simba ndo striker wa timu pinzani, na saizi tumepata goli bora la msimu la Kennedy Juma.
Lipi hilo?
La Kennedy Juma. Nataka narudia. Goli la nasema hivi, goli la Kennedy Juma ndo goli bora la msimu huu.
Lile la jana.
Endapo lisipotolewa lile goli kuwa goli bora, moja kwa moja mimi naenda kuwataki nini viongozi wa bodi ya ligi na waandaa tuzo. Lile goli la Kennedy Juma ndo goli bora la msimu huu. Amefunga goli bora. Yaani lile goli hata mimi nikisema saizi nilifunge, of course kwa sababu ni mzee, navunja shingo. Kennedy Juma ana miaka 16 ndio maana ameweza kulifunga lile goli. Na lile goli, na mimi nasema hivi, Kennedy Juma akiongeza spidi atakuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Na wapongeza very good. Mangungu, endeleeni kufanyaje? Endeleeni hivyo hivyo. Na mimi nasema hivi dadangu, na waombea uongozi wa Simba ubaki vile vile kama ulivyo. Yaani ukitokea umevunjika, nitasononeka, nitahuzunika sana, kwa sababu akiondoka Mangungu automatically Yanga sio bingwa. Akiondoka Try Again automatically Yanga sio bingwa. Kwa hiyo mimi naomba usiku na mchana, kila siku usiku naamka, naomba uongozi wa Simba ubaki vile vile kama ulivyo, ili sisi tuendelee kutesa, ili sisi tuendelee kutamba mjini kama unavyotuona tu hapa Chamazi tunatamba Young Africa Sport Club. Niambie mama.
Dogo Joseph Guede mechi 4 goli 4. Na kila mechi akiingia basi lazima atupie. Mnasema kwamba mlikuwa mmepigwa tu, walikuwa wanasema hivyo. Lakini leo tumemuona, mechi iliyopita tumemuona tena iliyopita anafanya makubwa zaidi kwenu.
Joseph Guede, Joseph Guede, Joseph Guede, jitu mwitu msitu namba 9 bora Afrika Mashariki na Kati. Nitazidi kuzungumza mpaka nife, mpaka mnichimbe kaburi hapa nife, ndo nitaacha kuzungumza hivyo. Guys, mimi ndo mzee wa provocation. Huwezi sepa. Mimi nasema hivi guys, hapa tulipofikia niliwaambia mimi seka, yani mimi nimecheza mpira dadangu. Mimi ndo niliyepandisha Njombe mji. Umeshanielewa? Mimi ndo wachezaji ambao tuliwapandisha Njombe mji. Kwa bahati mbaya tukashinda kupewa nafasi. Nakwambia kweli, mimi Ditram Nchimbi namfahamu. Kwa hiyo nataka nikwambie dadangu, mimi mchezaji hata kwa macho hivi namuona, yani physical appearance naona kabisa huyu ni striker. Siku ya kwanza kabisa nilisema guys, Joseph Guede hakuna namba 9 Afrika Mashariki kama huyu jamaa, kwa sababu ukiangalia physical appearance, ukiangalia weight yake, ukiangalia kikidali, umekiona kikidali, ukiangalia kidali cha Joseph Guede ni vidali vyangu karibuni 20. Sasa mchezaji kama huyo ukimwona automatically kabisa, kwa sababu nilisema engineer hajawahi kufeli kwenye usajili. Kile kitendo cha kumtoa Joseph Guede kutoka Morocco kumleta hapa, aliona kabisa kuna vitu. Hakwenda Ivory Coast kwa bahati mbaya, hakwenda Morocco kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nataka nikwambie ametupeleka robo finali. Umeshanielewa? Na mimi nasema hivi, Joseph Guede ni zaidi ya Fiston Mayele. Nasema hivi, I'm repeat again, nasema hivi, Joseph Guede ni zaidi ya Fiston Mayele.
Mbona mapema sana?
Kwa sababu gani? Mayele tulikuwa naye, ametufikisha robo finali ya Champions League. Sasa ameishia huko kwenye makombe ya kuferi. Ametupeleka kwenye robo finali. Umeshanielewa? Joseph Guede, goli la Joseph Guede moja tu limetupa bilioni 1 na milioni 900. Joseph Guede amemfunga mtani goli ambalo kwa mara ya mwisho alifunga Cristiano Ronaldo mwaka 2006 kwa Sport Lisbon ya Ureno. Na nakwambia ukweli.
Mbona kama sifa nyingi sana sasa?
Nasema hivi, sifa nyingi kwa sababu anafunga magoli ambayo sijawahi kuyaona. Yale magoli alifunga Ronaldo enzi hizo, na Ronaldo kwa sasa yale magoli hawezi kufunga. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja dadangu, tumeshapata bonge la striker. Na mimi nasema engineer safi sana. Huyu mnasema Dube si nani? Huyo Dube akacheza na Ngwanda sijaona huko. Hapa tunataka Joseph Guede msimu ujao, na msimu ujao nusu la finali ni lazima. Sema dadangu.
Umeona Pacome mtandaoni huko kulitrend sana kwamba Pacome kuna usajili sijui hujamalizika, sijui nini, mtashushwa daraja, mtapokonya pointi. Kama yani vitu kama hivyo. Lakini leo umemwona akacheza hapa. Ulimmiss au?
Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu. Wanasema akili ni nywele, kila mtu na zake. Umeshanielewa? Ukijidai mwehu kwenye kundi la wehu, watu watakuona. Ndio maana hata engineer juzi amesema mbele ya kamera, mbele ya vyombo vya habari, amesema guys, Pacome Zouzoua, huu mjadala ambao umezushwa. Saizi makolo wanatengeneza magenge ya kihuni ya kwenda kutengeneza vitu vya uongo ambavyo havina hata ushahidi, wanavipeleka mtandaoni na ambao hawana akili wanaviadapti. Lakini sisi ambao ni wanachama, ambao tunazijua taarifa za ndani, tunajua nini kinachoendelea. Ndio maana sisi tulikuwa tupige kelele. Wao saizi wanahaha, wanatapatapa. Mara sio wacheza kadi za nani lau ule beki wa Coastal Union sio ni feki, wanalaumu. Kwa nataka nikwambie hivi, Simba saizi kazi aliyobakiwa nayo ni kutengeneza script, kuzipeleka mtandaoni na kuuza, ndio kilichobakia. Ahmed Ally saizi hana kazi nyingine zaidi ya kukosoa marefa, kuwakosoa viongozi wa Yanga na kuwakosoa viongozi wa TFF. Ndio kazi ya Ahmed iliyobakia. Lakini sisi tunasema hivi, sisi tunanyoka kama rula. Yaani aseme asiseme, sisi tunaonyesha uwezo. Na mimi nasema Mangungu, try again, hawa viongozi waendelee kubaki Simba Sport, wanawafaa vibaya sana. Waendelee hivi hivi. Na mimi nasema hivi, kwa hapa tulipofikia sisi na Simba Sport ni mbingu na ardhi. Maji na ngano vimeanza kujitenga. Maji na mafuta vimeanza kujitenga. Waliongea maneno mengi, sasa wameanza kuchukua mabonanza. Sisi tumesema hivi, kombe lolote ambalo atachukua Simba, ujue kabisa Yanga hayumo. Umeshanielewa? Kombe lolote ambalo Simba analichukua, ujue kabisa Yanga hajashiriki. Wamechukua bonanza lao kule Mapinduzi, sio Muungano, wamekaa nalo wanatamba nalo mjini. Guys, sisi tumesema hivi, tumefanya vile kwa makusudi tukijua kabisa kwamba hawa watu wapo kwenye mpasuko, ndio maana tumepeleka kile kikombe chao wafurahi, washangilie. Kwa hiyo saa hizi wamefurahi kuchukua kale kakombe na uongozi umetulia. Umeona ukubwa wa Yanga sasa. Tumewapa kakombe ka kijanja kijanja, wanafurahi saa hizi, uongozi unapongezwa, kila mtu na Mangungu ni mzuri, Twayageni ni mzuri. Kwa nataka nikwambie dadangu, hapa tulifanya makusudi, tuliambiwa kwanza uongozi tuliwaambia jamani, Yanga msipeleke timu Zanzibar, mkipeleka timu Zanzibar mkachukua ili kombe pale kutakuwa na mpasuko mkubwa zaidi hapo. Kwa tukafanyaje? Tukaambia tusiende. Sasa kombe gani ambalo tunazuiliwa tusiende, au kombe gani ambalo sisi wananchi tunazuiliwa tusiende?
Mbona mlikuwa mnalitaka?
Au sisi tulikuwa tunalitaka, lakini sasa tuliambiwa bana, msiende huko kwa sababu hilo kombe mkienda huko mtalichukua, na mkilichukua hilo kombe tayari mtatengeneza mpasuko kwa timu ya nini ya Simba. Kwa tukafanya tukakaa na light dadangu, tukaenda kule ingekuwa ni kiama, yani ile bahari yote ingechafuka, ingekuwa nyeusi badala ya kuwa ya blue. Kwa nataka nikwambie dadangu, haya makombe yaliyobakia ligi kuu tumeshachukua 99.9%, FA ni 80%. Kwa hapa nilipofikia nataka nikwambie pointi zilizobakia, nasubiri bodi ya ligi nikabidhiwe kombe, na hilo kombe ni lazima nichukue kwa sababu sasa nimebakiwa na pointi nani na mechi 6 na michezo mitatu nyumbani, michezo mitatu ugenini. Hapa tulipofikia nataka niwaambie Simba Sport Club mjipange msimu ujao. Na msimu ujao nasema hivi, kama ataendelea huyu Mgunda kibonge mwepesi, ataendelea pale Msimbazi, tutawaburuza, yani tutawaburuza mpaka tuchoke. Hili kombe tutalichukua mpaka na maaya makombe guys, tutakuwa tunakaa kule nyumbani na wake zetu, tunawapigia simu bodi ya ligi ije tuletee makombe yetu. Kwa sababu gani? Tuna watu wa uhakika. Tuna Stephane Aziz Ki, tuna Pacome Zouzoua, tuna Lomalisa, tuna Kibabage, tuna Diarra, golikipa bora Afrika Mashariki na Afcon, tuna mtu jitu mwitu msitu namba 9 Joseph Guede. Guys, hapa tulipofikia mimi nasema hivi, namshukuru injinia, na ushukuru uongozi wa Yanga, namshukuru kila mtu, wanachama wote kwa kazi nzuri tulioifanya na matunda tunayaona. Hao wenzetu waendelee na propaganda. Yaani sisi tumepunguza maneno, tumeongeza vitendo. Wao wamefanya propaganda zao, wanapunguza vitendo, wanaongeza maneno. Acha waendelee na maneno. Injinia ananyosha, tunaweka pesa, tunaleta watu. Na mwakani kuna mchezaji wa Simba ambaye amejivunja makusudi, anataka kuja kwetu, tumepigiwa simu, anataka kuja Yanga. Tunasema hivi, huku sio chuo cha wazee, aende huko chuo. Hapa tunataka vijana wenye miaka 16 kama Kennedy Juma. Tunataka Kennedy Juma aje hapa awe beki yetu, ili awe anafanyaje? Anajifunga. Jamani, mmeshajisahau. Kefa Chengula from Makete ya Fulani, mchaka mchaka chenja mpaka 2030. Guys, natamba.